Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika familia hii, na leo tunaenda kuzungumza kuhusu imani. Je, imani yako huwa inaanguka wakati kunapotokea mambo mabaya? Kama umewahi kukata tamaa kwa aina yoyote, basi somo hili ni la kwako. Leo tutasoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 5 na mstari wa 7. Biblia inasema hivi: maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Imani huwa inaanza pale ambako macho haya yetu ya kawaida yamekosa kuona kabisa. Wakati ule unaona ni kama vitu haviwezekani, hapo ndipo imani inaanzia. Wakati unaona kabisa akaunti yako haisomi, wewe unakiri ya kwamba Mungu ni mtoaji. Unaanza kusema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Kwa fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Hapo ndipo imani huwa inaanza. Wakati umelemewa na magonjwa, hapo unapokiri ya kwamba Mungu ni mponyaji, hapo ndipo imani ilipoanzia, kwamba macho haya ya kawaida naona, yani yanaona ugonjwa. Macho haya ya kawaida yanaona akaunti, yanaona mifuko haina pesa, lakini imani inakwambia Mungu ni mtoaji, Mungu ni mponyaji, Mungu hufungua milango, Mungu yeye hurejesha. Hiyo ndio kazi ya imani. Hivyo basi, kama umewahi kukata tamaa kwa aina yoyote, kwa njia yoyote, nataka nikwambie kwamba Biblia inasema kwa maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa hiyo tunaenda kwa imani. Kila kitu tunachoishi, hata ukilala, ukiamka, hiyo ni imani. Imani haikatai kwamba hamna magonjwa, hamna, lakini haikubaliani na hiyo hali, haikubaliani na huo ugonjwa, kwamba ile unakuta mimi ni mgonjwa na akili ya kwamba nimepona. Hiyo ndo kazi ya imani. Kikubwa ambacho unafaa kukikumbuka, mpendwa wangu, palipo na imani kuna uvumilivu nyuma yake. Ndio kila kitu ambacho unakiomba kitokee, ni lazima uwe mvumilivu. Sawa mpendwa wangu? Mpendwa wangu, usikate tamaa kwa aina yoyote, kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, kwa sababu hivyo ndivyo Wakorinto inatuambia kwamba hatuenendi kwa mwili huu, tunaenenda kwa imani. Nataka nikukumbushe kwamba Mungu anakupenda na ana mpango mzuri sana na maisha yako. Love you.